Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na salimu wa mama wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ya napata hii bahati ya kusimama katikati ya wamama, nataka kufundisha sababu unaonekana katika hali ya mafundisho watu walitaka wajue juu ya divorce inaruhusiwa ama hairuhusiwe kimaandiko ama kibiblia. Ile ni jambo la msingi sana, na nitafundisha, nitakuwa na andiko moja la msingi. Andiko moja la msingi ni kitabu ya Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 31. Mama, tusomee tena, uisome kwa sauti. Kitabu ya Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 31. Karibu.
Waefeso 5:31 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Amen.
Kwenda kwa 32.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Amen. Siri hiyo ni kubwa, ili mimi ninanena habari ya Kristo na kanisa. Kanisa, kitabu ya kwanza kusema juu ya divorce mu Biblia ni kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitawapatia sababu gani Musa alifikia hapa. Karibu mama, kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 24 ama 24 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu akiisha kutwaa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, ana ruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukua na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtoa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Mtu atwahapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote. Akae faragha mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliye.
Amen. Ulishapita pita mama. Nilikuwa nasema mpaka 5. Asante. Kanisa, unasikia kwenye Musa alitoa amri ya kwamba mke akifanya uovu, na ile maovu umatradisio zingine zinasemekana kama ni usharati ama uzinzi, lakini pale nasema mwanamke akifanya maovu, Kusudi upate kuelewa na kukuya hapa, nitarudia kwa tafsiri ya hizi maandiko yote, sababu nimejitayarisha na nimetayarisha, na kama unakuwaka na ulizo we utayarishe tu, na waza Mungu atakutoa mconfusion. Huko maandiko hapa, kitabu ya Hesabu sura yake ya 5, ukianza kumstari wa 18 mpaka ufike 31. Kitabu ya Hesabu ama kitabu ya Nombre, ukianza sura yake ya 5, ukianza ku 18 mpaka ufike ku 31. Na wazi inaweza kuwa maandiko marefu, lakini tusomee pale hata ile 18 mpaka ku 20, uruke 29 mpaka 30, kusudi tukomboe wakati, lakini nakupatia maandiko yote utaweza kuisoma. Nijaribu kutafsiri hizi maandiko matatu na zaidi nitaendelea zaidi. Karibu mama, na Mungu apate kutumia.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwa mwa huyo mwanamke. Kisha atampa hiyo sadaka ya unga ya ukumbusho mikononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga ya wivu.
Manake ile sadaka ya unga ya ukumbusho ni ile agano wakati mwanamke alikuya na bwana yake kwa kuhani. Sasa kunaonekana ama banasione ya kwamba ule mwanamke alifanya uzinzi. Sasa kama alifanya uzinzi, sababu ndoa ilikuwa nakuya kwa kuhani apate kuibariki. Kama ule mwanamke alifanya uzinzi, anakuya banakamata ile sadaka ya unga ile nye balifanyiaka ko agano, banairudisha mu mikono ya ule mwanamke, na kuhani anaruhusiwa kufungua kichwa yake, nywele zake zote zipete kuwa wazi ndani ya kichwa. Endelea mama, utusomee mistari mbili, uruke 29 mpaka ile 31. Karibu.
Naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo laana mkononi mwake. Tunashuka 21.
Kuhani atakuwa na ile maji ya uchungu yenye naleta laana juu ya ule mwanamke. Nasikia kanisa la Bwana. Ruka, ruka pale mama, lakini ni andiko ya muhimu sana. Hiyo ndio nawaza itakuwa mu group ya wamama. Unaweza kurudilia hii mafundisho ama hii maandiko matakatifu, kitabu ya Hesabu sura yake ya 5:18 mpaka 31, na vitabu vingine vitatusaidia. Karibu mama yangu.
21.
29 sasa urukie na mpaka 31.
29 mpaka 31.
Amen.
Hii ndiyo sheria ya wivu. Mwanamke ambaye yu chini ya mumewe akikengeuka na kupata unajisi au roho ya wivu ikimwingia mtu mume, naye akamwonea wivu mkewe, ndipo atakapomweka huyo mwanamke mbele za Bwana, na kuhani atatenda juu yake sheria hii yote. Na huyo mume atakuwa hana uovu, na mwanamke atauchukua uovu wake. Amen.
Ya, kwa kurudia kuna maandiko ya nguvu yenye haisomekane pale, lakini inasemekana hivi katika ile maandiko ya kwamba mwanamke akichepuka anaenda nje sana, afika kwa kuhani, kuhani anampatia ile maji ya uchungu ama ile maji yenye naleta lahana. Ya kwanza efe yule mwanamke atapata, kiungo yake ya kinamuke itaoza, na ya pili tumbo yake itakuwa inavimba. Sababu gani? Atembee na ile laana afikie kukufa. Wakati anafikia kukufa ule mwanamke, njo Bwana anaruhusiwa kuoa mwanamke mwingine. Sasa ilikuya mambo mazito, ilikamata Israeli muda wa miaka, na banamuke balikuwa banatesekana kwa ile jambo. Wakati anaungana na bwana yake, mwanamke akienda nje ya ndoa, banamubeba kwa kuhani, na kuhani anamufanyizia ile seremoni, na banamuke bamingi balikuwa banakufa, balikuwa banakufa kabisa, banamuke bamingi.
Sasa njo hapa kukitabu ya Kumbukumbu la Torati, batoto ya Mungu, njo Musa akaona ya kwamba batu bamingi banaendelea kukufa, na hivi batu bamingi banaendelea kukufa mwele njia ya laana, na laana haiko inatoka nje, laana iko natoka kumikono ya kuhani, gisi vyenye balibambatanishaka, gisi balibalungishaka. Wakati mwanamke anachipuka pale pale banamubeba kwa kuhani, wala bwana akiona tu wivu, anasikia tu wivu juu ya bibi yake, anasema ah, eske bibi yangu akuchepuka, anamubeba kwa kuhani. Wakati anambeba kwa kuhani, kuhani anapashwa kumwapisha, anapashwa kumlapisha. Mwanamke akilapa rerema, mie sikutembea nje ya ndoa yangu, bakimupatie ile maji haitakuwa na efe yoyote, na ule mwanamke atabakia tu kuwa sawa. Lakini akikuwa mwanamke mwenye alienda nje ya ndoa yake, kiungo yake ya uzazi ya kinamke itaanza kuoza na tumbu yake itakuwa inavimba. Njoo ilimsukuma Musa kuandika hiki kitabu ya Kumbukumbu la Torati kusema ya kwamba kuanze kupanikana talaka. Lakini nirudie hapa nibambie hivi, kanisa la Mungu, tukikamata tu asili ya dunia, kumaparke zote za dunia hakuna parke yenye na ruhusu divorce. Parke zote za dunia ukitembea hapa, nataka sema sa vile mwanateolojia kidogo, hakuna serikali yoyote kudunia yenye na ruhusu divorce, hakuna. Ukibeba malalamiko yako kuserikali, hata ikuwe ni kesi ya aina gani, serikali inapashwa ende na kubeba hivi na kubeba hivi juu bana mwisho yabo banapenda mufikie kupata kuungana. Bakikutana kama binashindikana, njo serikali inatosha barua ya divorce. Mpaka serikali banafanya nguvu yabo yote, hata mnaleta kesi ya aina gani ku serikali, banaletaka baavoka, banaleta bashauri bale bakansala, banaanza kubashauria, banabashauria, banabashauria, banabashauria. Mwanaume atapata ushauri, mwanamke atapata ushauri, bote bawili batapata ushauri. Bakikuya kuona hivi vitu yabo vimeshindikana, aba bakansala, huyu kansala mwalikuwa na mwanamke, huyu kansala mwalikuwa na mwanaume, huyu aba kansala balibatia binyi bote bawili fasi moya, bakajaribu kubashauria, bakakamata mafamilia banatia ndani, banakutana, binashindikana. Njo serikali zote za dunia. Hapa kwetu Bulaya, hapa Bulaya ni hivyo. Divorce yenye banapanaka haiko divorce, ni hii yenye na kuyake bangala banasema yaka tofanda. Hii yaka tofanda enye hapa Siberia banaita basambo. Njo unaweza enda tu kwa avoka pale pale, una hata avoka unaweza kupigia tu bibi yako anasema usifikake kumlango, wala bwana anasema usifikake kumlango, na ndoa inaishia pale. Lakini yenyewe inaitwa ndoa, hakuna serikali kudunia. Nirudie kidogo, kanisa mwanzo ya Biblia mpaka mwisho wa Biblia, hakuna nafasi ambapo Biblia iliruhusu mwanamke kupata kulomba mwanaume divorce, lakini ilikuwa ni mwanaume ndio anataka divorce kwa mke. Unasikia kanisa la Bwana? Sababu gani? Mwanamke hakuumbwa juu ya mwanaume, lakini mwanamke aliumbwa juu ya mwanaume, mwanaume hakuumbwa juu ya mwanamke. Manake makosa ya mwanamke njo imehesabiliwa sana kuliko makosa ya mwanaume. Ukinibeba pale, nitakwambia ile uibebee Mungu, umwambie Mungu akurishe hiyo. Nirudie ku hali ya madhehebu, kungambo ya makanisa, madhehebu. Madhehebu ni kusema madini yote. Kanisa la Katolike mu mwaka ya 1939, kanisa ya Katolike mu mwaka ya 110, 119 na makumi hano 1939, sio kama inasikilikana pia Mswahili na nishinda Mswahili. 1939 kanisa la Katolike lilitowaka kitu inaitwa sakramenti. Kanisa la Katolike lilikatalaka. Kanisa la Katolike halikubali kupana divorce tokea mwaka wa 1930. Hale naingia kidogo sawa mwanateolojia. Lilikatalaka kanisa la Katolike halikubali divorce. Banaweza kupana ile sakramenta, na ile sakramenta ni kubatia masal d'attente, mungoyane pale, munaweza kurudiana na kurudishana. Na njo kanisa la Katoliki mpaka leo bapape yote balishakapita pale, ile ilibashindaka kupata kugeuza mpaka hii wakati niko nakuambia sai. Kanisa la Katoliki haliruhusu divorce. Kanisa la Lutheran baada ya karne ya 10, baada ya karne ya 10, Martin Luther akaambia kanisa la Lutheran hivi: mio wa Martin Luther mimi nakubali divorce ipate kukua, lakini divorce ikikuwa, mwanamke asiolewake wala mwanaume asiowake. Anarudia tu mu maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anarudia tu mu maandiko, anasema ya kwamba haruhusu mwanaume kuoa wala mwanamke kupata kuolewa, bote babakie hivyo, lakini divorce anakubali. Anasema ya kwamba kama vitu vinashindikana, mupane divorce, lakini mukipana divorce usikuwe mutu mwenye atakuya tena nyuma kukuya kusema seme o aowe wala haolewe. Njo kanisa la Lutheran na njo balidere bakubwa balileta reforme ya Christianisme hapa kudunia na kupitia maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Unakumbuka andiko letu la msingi, siri hiyo ni kubwa, lakini mimi ninasema habari ya Kristo na kanisa. Kanisa la Mungu, batoto ya Mungu, hii kitu yenye naitwa ndoa na kuonesha tokea mwanzo, kitabu ya Hesabu sura yake ya 5, mwanamke njo mwenye alikuwa na hukumiwaka tu, mwanaume hakukuwa na hukumiwa. Ukienda katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 34, mama tusaidie na ile kitabu ya Mwanzo sura yake ya 34, anza mstari wa 8 ufike hata 12, tujaribu kusoma kidogo.
32, 34 mstari wa 8
Mpaka 12.
Mpaka 12 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amwoe, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu. Nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humu, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze, na nikubalike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa.
Wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana amemharibu Dina umbu lao. Wakawaambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu. Lakini kwa sharti hili tu tutapatana nanyi, mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanamume wenu. Ndipo tutawapa ninyi binti yetu, na sisi tutatwaa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wamoja. Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtwaa umbu letu, nasi tutakwenda zetu. Maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori. Amina.
Shekemu mwana wa Hamori akakamata binti ya Yakobo, akalala na yeye, akamharibishia ubinti wake. Na ile habari ikakuya kwa baba yake, bakabafata. Shekemu na Hamori, baba ni Hamori, akaambia batoto ya nani ya Yakobo, kwa desturi ilikuwa ni kuoa na kupata kutoa mali, na sababu hivi viko mwinchi ya Shekemu. Shekemu akabambia hivi, kwanza mumupatie Hamori. Hamori akabambia hivi, mupatie mtoto yangu Shekemu, huyu mtoto yenu, na mali yote nye mtalomba nitapata kubapatia, na mkilomba hata ya zaidi mie nitatoa. Na cha ajabu anasema hivi, na inchi na masoko mutakuwa free kufanya, sababu munaoweshea mtoto yangu munampatia mwanamke. Juu ya ile mtakuwa na access mubitu yote. Nabo wanasema hapana, hatutatoa mtoto yetu, lakini tunaweka sheria, sababu nyie mko batu benye hamjue kutairiwa, lakini mkikubali kutairiwa tutakamata mali yenu, tutakamata na kila kitu à condition, sababu shie tuko Baisraeli benye tunatembea na mila ama na sheria ya Mungu. Nataka sema nini kanisa la Bwana? Sisi hatuko sawa na batu bengine, sisi tunatembea katika sheria. Ndio maana wakasema hata mnazidisha mali, hata mnatulomba mali, hata mnasema tutawapatia mali kama vile kawaida yenu, hata mnasema seme mtatupatia na maavantage zingine, sisi hatuko sawa na watu wengine. Kama mnataka tuseme mtoto yetu Dina tupate kumuowesha kwa Shekemu mtoto yenu, murudie mupate kutairiwa. Kanisa sisi hatuko sawa na batu bengine, siye sawa vile kanisa. Kama kuko batu be banaweza kupana divorce, sisi hatupane divorce. Na mimi naweza kukuambia kwa maandiko yote matakatifu, divorce haikubaliki. Ya, niko na mistari ya mingi, lakini sijue kama Kumbukumbu la Torati 22, ukianza kwa ile mstari wake wa 19, sijue kama uanze 19 usome ile 19 kisha uruke tena hata ile 28 29 tusikie kidogo.
Kumbukumbu la Torati 22:20.
Uanze ku 19, usome hata ile 19 kisha uruke, lakini kwa wakati utakuwa na wakati wa kusoma, sababu niko nina enregistre, utajipatia muda kanisa la Mungu ya kusoma maandiko yote tokele 19 mpaka 29. Karibu mama.
Tutasoma 19 tunaruka kwa 29.
Okay.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzuilia jina baya mwanamwali wa Israeli, naye awe
Ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Karibu kwa 29.
29. Yule mtu mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza. Hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Amen.
Kanisa la Mungu, hata hii kujua kama umelala na mwanaume na ule mwanaume akavunja ile usichana yako, ule ni bwana yako, na kitu yenye napashwa kufanyika ni ule bwana kuleta mali kwa baba yako. Na Biblia imeapisha maisha yake yote hapashwe kukuacha, hana sababu ya kuachana ama ya kumwacha ule, hana sababu, hana sababu. Lakini leo sababu ya wingi wa uovu na maovu yenye iko, tumejiachilia, tunaona tunakuwa free, tunakuwa libre. Ukisoma kitabu ya Mathayo sura 19 na mstari wake wa 6 inasema nini?
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19,
Na mstari wa 6.
19 mstari wake wa 6 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen.
Kitabu ya Warumi sura 7 mstari wa 2.
Warumi sura yake ya 7 na mstari wake wa 2. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Amen.
Unaweza rudilia tena ile andiko?
Ndiyo. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Amen.
Nataka kuambia kanisa la Mungu, tulete filosofi, tulete kizungu, tulete vyetu, neno la Mungu haligeuki. Liliandikwa, haiko imeandikwa, liliandikwa, lipo na litakuwa. Na kila siku ya maisha Mungu anatembea nyuma ya neno lake kusudi apate kulitimiza na kusudio yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ndio maana andiko letu la kwanza, kitabu ya Waefeso sura ya 5 mstari wa 32. Siri hii iko kubwa, ili mimi ninasema habari za Kristo na kanisa. Kama hivi nimeungana na Kristo na wewe umeungana na Kristo, nakwambia wakati nimekubali, nina prêter serment, hakuna kitu naweza kuniachanisha tena na Kristo. Nakwambia mimi ndio mtakatifu? Hapana, nakosea, lakini wakati ninakosea Kristo ananisamea na mimi naendelea kuhesabiliwa kuwa mtoto yake kila siku. Manake Kristo akisema sababu nimekosea na amevunja agano lake, Na mie, anavunja ile ndoa, ile alliance yake. Maanake pia na weye wakati unakosea ama bwana yako anakosea ama bibi yako anakosea, njo kitu wenye kama Kristo anaweza kuliacha kanisa, manake pia na wewe unaweza achana na mume wako ama unaweza achana na mke wako. Kama Kristo hawezi kuliacha kanisa, sababu kanisa lilikosa, lilifanya dhambi, mama, uelewe ya kwamba inalomba kwanza kumshukuru Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kitabu ya Hesabu, nakumbuka kitabu ya Hesabu. Inalomba kumshukuru Bwana Yesu. Kwanza Bwana Yesu alikuwa kutupatia urahisi, sababu agano la kale lilikuwa linalitesa wanawake mpaka mkiwango ile ya chini. Na kuambia wakati mwanamke anasharatika, wanambeba kwa kuhani. Unanisikia kanisa la Bwana? Banamubeba kwa kuhani. Saba namufikisha kule kwa kuhani, kuhani analeta ile sadaka yake yenye balifanyia kwa agano. Anamwambia si ndio agano kwenye mlifanyiaka hapa? Ase ndio. Kisha kuhani analeta ile maji ya laana, banamnywesha ule mwanamke, umbo yake asili inaanza kuoza, tumbu yake inaanza kuvimba, mtu atakufa. Manake kama unasikiaka wewe, sijue hii magonjwa ya kuvimba tumbu, mimi naijua Mkirega, sijue mlugha ingine wanaita kabunda. Mtu anaanza kuvimba tumbu, migulu inaanza kuvimba, inaanza kuvuya mai, mwanamke atakufa, na ile ni laana. Kohani, kohani, kohani wa Mungu. Lakini mwanaume akienda kwa bala kule hakuna shida. Hakuna kwenye mwanamke alikamata mwanaume anamubeba kwa hekalu ama anambeba mbele ya kuhani. Mwanaume akienda kufanya uzinzi kwa mwanamke mwingine, njo balikuwa nasema bale bote bawili kama banakamatika ale banapigwa mawe banapata kukufa. Lakini kwa kusema seme juu mwanaume naye alienda kusharatika, bakamate mwanamke naye aseme mbo na mie sasa, na mie niko na mwili sawa na mwanaume, akamate mwanaume amubebe kwa hekalu. Ile halipo ndani ya Biblia yote mwanzo mpaka mwisho, hakuna. Nakupa historia kidogo ya dunia. Mpaka leo ukiniambia nchi fulani yenye nakubali kupana divorce na kukatalia mbele bakupatie divorce na ulileta malalamiko yote, umejifasiria kwa haina yote, serikali inajaranja kenatia baloya, serikali inakamata bale bakansala bale bashauri, banaanza kubashauria, japo nasema alitaka niingiza kisu, muone njo kisu yake, muone kweli anze ingia, bana baletea bale banaanza kubashauria mbinu yabo tu mpate kurudiana. Inaweza kuwa bisirani leo, kesho bisirani inaende na shuka, huyu anahurumia huyu, huyu anahurumia huyu. Niseme nini? Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 10 na 11 nasema nini mama yetu?
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wake wa 11.
Wa 10 na 11.
10, 11 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Amen.
Amen.
Kanisa niseme nini? Nilete sababu ingine yenyewe unaweza fikia kuileta. Kusema kwanza tulikuwa tuenda kukanisa. Si ndio sababu yenyewe na kuwaka. Tulikuwa tuenda kukanisa, tulikuwa Huyu mwanaume alikuwa kayanitoea mali, lakini weye ni Mkristo. Kwanza huyu ni mpagani. Twende maandiko matakatifu. Mama, anzia tu ile ile 7, anzia 13 mpaka fika 14. Nasema nini?
13 hadi 14.
Ile 7 ya Wakorinto wa kwanza, sababu kuna mtu anaweza pata hiyo audio. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 anzia ile 13 14 nasema nini?
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wake wa 13 hadi 14 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Amina.
Kanisa la Mungu, wana wa Mungu, leo tunaleta kusema ule kwanza alikuwa kayanioa, ule kwanza ni mpagani. Hakuna sheria, hakuna sheria. Na hapa tokea mimi naanza kubambia, siafikia hata msehemu ya maandiko yangu yenye nilitayarisha leo, siafikia hata kusehemu kidogo ya maandiko yenye nilitayarisha leo. Hakuna sheria ya kusema kuachana, isipokuwa neema ya Mungu tu. Kama unaweza kuwa na mume mwenye haamini, ule kwa wazazi yangu hawamjue, wewe si ulikuwa Mkristo? Si ulikuwa Mkristo na amekubali kuikala na wewe, hauna haki ya kusema umwache. Hauna haki ya kusema umwache juu amekubali kuikala na wewe, hauna haki ya kupata kumwacha. Na ukisoma kitabu ya Marko 10 mstari wa 4 nasema nini?
Kitabu cha Marko sura yake ya 10 na mstari wake wa ngapi baba?
Wa 4.
10, sura yake ya 10 mstari wake wa 4 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha.
Kama Musa njo ile kitabu ya Kumbukumbu la Torati ya sura yake ya 24, Musa alitoa ile hati ya talaka juu batu bamingi banabakiaka pale ku kitabu ya nani ya Marko sana, batu banakaziaka pale kabisa ku kitabu ya Marko na kitabu ya Mathayo kama sura yake ya 5 ili kama ya ngapi, banakaziaka pale. Yesu anasema, Yesu alisema, Yesu alisema, Yesu alisema ama Musa alisema, ni sababu ya kuona jinsi banamuke balikuwa wanakufa mubaya. Kanisa la Mungu, mtu alikuwa anaanza kuoza na ile laana Mungu alikuwa anaipermettre, mtu yuko mzima anaanza kuoza. Hapana kucheza na habari ya ndoa, siri hiyo ni kubwa, siri hiyo ni kubwa. Ila mimi ninasema habari ya Kristo na kanisa. Habari ya ndoa iko siri kubwa, ila Kristo Yesu anasema habari ya Kristo na kanisa. Kama Kristo hawezi kuliacha kanisa, mume hana ruhusa kumwacha mke na mke hana ruhusa ya kumwacha mume wake. Full stop. Stop. Unafanya vingine kinyume ya ile ni vyako. Kama Yesu alisema ile, Musa alisema hiyo. Sababu ya Musa kusema ile, kwenda ku kitabu ya Hesabu uone kisi banamuke balikuwa wanakufa. Tuseme hapa sawa wa mama, laana yenyewe natoka kohani, anaruhusu lahana. Tumbo ya mwanamke inaanza kuoza neko mzima. Unaambia ule mtu atakuwa na odere gani? Kisha tumbo inaanza kumvimba, miguu inaanza kumvimba, mai inaanza toka miguu.
Maanake mtu alikuwa anakuya kukufa kanisa la Bwana na anajisantire, manake na ile yote ndio alikuwa anaruhusu juu ile nguvu ya ile uovu isiendelee kupata kukua. Ndio maana wakati unataka fundisha Biblia kila siku niko na bambia batoto ya Mungu, Mungu abasaidie. Usifundishe par sentiment, usifundishe sawasawa na mawazo yako, usifundishe sawasawa na gisi benye unaona, lakini fundisha ujue hii context ilitokana na nini, hii ilitokana na nini, hii ilitokana sababu gani. Ukikuwa na bule maelema bote, kanisa la Mungu inaweza kutusaidia na inaweza kulisaidia kanisa la Mungu tena zaidi kuliko gisi benye mimi naweza kusema hapa. Musa ni ile sababu ya huruma, kuona gisi mwanamke biko wanakufa mubaya, ile kumfungula nyele hata ifungaka tena, manake ile laana tena mwingia, nyele za kukichwa ziko zinatoka na mangozi, ziko zinatoka na mangozi, mtu anakuya kufa iko mubaya sana. Njo Musa anasema basi paraporo bakuhani mkuwe mna nani hivi, inalomba batu banamfuata banona hapana, anasema inalomba kukuwa na mwandikia basi haki ya talaka na anapata kumwacha. Unasikia kanisa la Mungu. Sasa kutokukuwa na ufafanuzi ya maandiko matakatifu na kutokujua historia ya nani ya Biblia, Musa alisema inalomba kupana divorce, inalomba kupana divorce. Kwanza tupate kujua sie banamuke kama mwanamke hana haki ya kulomba divorce ama kupana divorce, isipokuwa ni hivi vyenye dunia inaanza kusema ndo banamke na banaume shi wote tunakuwa sawa. Lakini nikuulize hivi, kama tunaamini kweli shie banamuke na banaume si wote tunakuwa sawa, na weye ni mtoto wa Mungu, eske unaamini ile ni kweli ama haiko kweli? Japokuwa dunia inaisema, nataka unijibie. Weye mama Mkristo, unaamini kama kweli wewe na mwanaume mko sawa kweli?
Hapana.
Jibu inasema ni hapana. Usie Bakristo
Mwili unakuwa mwili mmoja.
tunakuwa mwili moja. Aha. Kisha ile mwili moja
Na kama unakuwa mwili mmoja, mume si na yako na bwana na bibi yake. Sasa enjo hatuko mmoja pale. Hii mambo kwa nguvu, hii teolojia kwa nguvu.
Munakuwa mwili mmoja, mwili ndio inakuwa moja, lakini mamlaka
Akiyasema vile sisi tunajua kama bwana ni kichwa ya nyumba.
Na kama ni kichwa bibi ni nani?
Bibi kama mimi niko msaidizi na yeye, maana yake kwamba alinitia msaidizi wake. Maana yake na yeye ni
Siakatala pale na siseme kama mwanaume usitii mwanamke ama mwanamke asitii, hapana. Na kitabu gani inasema mwanamke pia mpende mume wake? Kitabu gani hapa inasema hivyo? Timoteo, Timoteo, Timoteo. Nisiende kwanza kule.
Haisemi mwanamke apende mume wake. Mtu ndio apende na mwanamke napo na soumission.
Inasema mwanamke apende. Mie niko na maandiko mingi kibasi natumikisha nani? Niko na maandiko mingi. Biblia inasema mwanamke pia mpende mume wako. Na ukitaka kisha dakika kidogo
Mtu ndiye atapenda na mwanamke naye ata execute.
nakwambia hivi, mie niko na maandiko matakatifu, niko na maandiko matakatifu yenyewe nasema na mwanamke amupende mume wake.
Amen.
Niko na maandiko, sikwambie kitu yenyewe natoka mkichwa hapa, nakwambia ma verse biblique nakupatia we mwanamke mpende mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivi dunia na hali yake, kanisa la Mungu njo inasukuma batu ba mingi kusema kutafuta divorce, lakini kwa muwajibu ya Biblia na kwa hali ya usomi, nakwambia hata kanisa la Katoliki mu mwaka ya 1939 njo balifanyaka kusinye kitu yenye naitwa sacrament.
Hairuhusu divorce. Bapape yote banapita kumapapote mpaka leo, hakuna mwenye alisaka badilisha ile sababu banayua kama batu banaweza kurudiliana. Na kuambia Martin Luther bahata ya karne ya 10 aliruhusu yeye kukanisa Lutherie banaweza kuachana, lakini huyu mwanaenda asiowe na huyu mwenye anaenda asiolewe. Kanisa lote la Kipentekosti hairuhusu kubatu be banaikala chini banajifunza, hairuhusu. Biblia yenyewe hii hairuhusu divorce. Ukisoma kitabu ya Marko wanakwambia Marko na kupatia reference, unarudia pale pale kukumbukumbu la Torati. Ukifika kukumbukumbu la Torati, rudia ku kitabu ya Hesabu sura yake ya 5. Njo maana kwa msemo wa Biblia batoto ya Mungu ni hiyo. Naifanya kwa ufupi sana, kama unaweza kuwa na muda na wakati, karibu kwa maulizo, niko hapa. Karibu kwa maulizo.
Mimi nauliza tu.
Karibu.
Ngo unasema kuacha mwanamke ni kumwandikia talaka.
Nani anasema?
Biblia inasema
Ulikuwa unalala.
Talaka na kisha talaka inasema kama wanamwacha kwa hiyo dhambi ya uzinifu ampe talaka, na talaka yule mwanamke anaenda anaweza olewa kule. Ndio ilikuwa discussion ya kiba mama humu pale, ndio kwenye tulianzia mambo pale pale, ndio nataka unifafanulie vizuri. Na kisha tena nikasema hivi, wapi ni Biblia kwenye wanatuonesha habari sasa, akabarikia ndoa, akasema we unajua Biblia inasema utaacha baba na mama, lakini akasema sasa ndio ndoa takatifu ile akabariki. Ile ndio ilikuwa discussion pale, ndio mi pale ndio mwenigusie, ndio nielewe Biblia mzuri.
Mimi naona mama Emi alikuwa analala. Kitu ya kusaidia sana.
Hapana, mimi kama nete yangu ilikatika nikatoka juu nete iko nacheza nikakatika pale, ndio nataka mnifafanulie mzuri.
Nisikie. Ndiyo mama. Utarudia kufata hiyo ndio itakusaidia.
Sawa.
Juu nisifanye nisikute na sababu mimi narudilia mafundisho yote. Nasema kwa mujibu wa Biblia nilipana historia mama kwa kanisa la Katoliki limekatala, kanisa la Lutherie 39
Ndio 1993. Ehe. Ndio walikatala vile vyote nilisikia.
likatala, mbo baliterie balionesha divorce, lakini banakuambia we usiolewe na huyu asiolewe. Shabani kutafuta kukuya kurudiliana, hakuna serikali yenye imeruhusu. Na waza kuna andiko Mama Elizabeth aliwapatia hapa, ni kitabu ya Mwanzo sura ngapi ile mama na mstari wa ngapi, ya kwamba Mungu njo pastere wa kwanza mwenye alibariki ndoa. Mungu njo pastere wa kwanza mwenye alibariki ndoa. Kitabu hiki cha Hesabu yenye tunatoka kusema hapa, ndoa ilikuwa inaenda kwa kohani, kohani anabariki. Kitabu ya Hesabu sura 5. Na wakati mwanamke unavunja ile sheria, ile agano, ile samu hapa, wanapaswa kukurudisha tena kwa kohani. Kwa kohani, kohani anakubomola nyele, anakufungua nyele kama ulikuwa na vifungi, anaibomola nyele yako yote inabakia wazi. Anakamata ile agano, ile sadaka ya unga kwa mlilapiaka, anakurudishia nayo, anatia mikono yako, na anakuja na kikombe ya maji ya lahana kwa ule mwanamke. Na una hata tu Bwana alisipsione kusema inawezekana bibi yangu alifanya uzinifu, anakuletea ile kikombe, anakutia nayo mumikono. Sasa anaanza kukuapisha, unakunywa ile mai. Sasa unakunywa ile mai, ile mai ilikuwa na efe sirerema ulizini, utakufa na uko na jisantire, utakufa mubaya, utakufa na uko naenda unajililia.
Sasa ndio maana Musa alikuya kuandika hii kitabu ya Kumbukumbu la Torati juu ya kuhurumia banamuke basikuwe nafikia tena kukufa ile umwe, basi amwache asipate zile laana tena. Na zile laana wakati kohani anakusomea nazo ni laana za kutoka kwa Mungu, ndio zilikuwa zinashuka juu ya mwanamke. Kanisa, ndio maana nimesema nimesoma hii andiko ya kitabu ya Waefeso sura yake ya 5 na mstari wake wa 32. Siri hiyo iko kubwa, ila mimi ninasema habari ya Kristo na kanisa. Kama vile Kristo hawezi kuliacha kanisa, hivyo hivyo mume hawezi kumwacha mke wake, wala mke hana ruhusa kumwacha mume wake. Kama unajua huko mwele njia, tafuta processus, rudia mama, rudia baba yangu, murudishane. Hakuna sababu ya kusema alikuwa hajafika kwetu, alikuwa hajanioa, alikuwa hajanifanyia mali. Kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura yake ya 7 13 14. Kama ni mume mwenye hajaamini, kama ni mume mwenye kulenda na kurutuka, wewe uko muamini, hauna haki kanisa la Mungu. Na ukisema ufanye vyako hautamuona Mungu. Juu ni maandiko ambayo iliandikwa, nimesema iko na itakuwa. Sasa na mie na weye nitie santima yangu, nikupende, nitafute kukupendeza, sitabadilisha maandiko matakatifu, sababu imeandikwa, kila andiko ni lenye pumzi ya Mungu, nayo yafaha kwa kufundisha. Sasa mie sitaleta vyangu nishindwe kuitilize ama kuheshimia Biblia. Nakwambia sawa vile mtoto wa bateolojia mdogo mwenye anaweza kuwa na elimu kidogo ya kibiblia. Makanisa bareshershe balifanya mareshershe, balienda na balitafutisha, bakapekua Biblia mujibu ya mambo yote. Kama unasikia vilikuwa vinafikia hivyo, ni sababu ilikuwa naleta hofu, mwanamke apate kuwa mwaminifu na mwanaume apate kuwa mwaminifu, na hakuna agizo ama andiko la kusema nimeruhusu mupate kuachana, halipo ndani ya Biblia, haliko,
Kifo ndio kitawatenganisha.
hakuna. Mimi silijui,
Mhm.
mimi silijui kanisa la Bwana. Na mimi naweza furahi nipate mwalimu mwenye mimi anaweza niambia se andiko lenye linasema kuachana njoo hii. Na ukisoma hii habari ya nani ya talaka hapa ni ile fasi mwa Kumbukumbu la Torati, mwagano la Kale. Ukienda kuisaya, Mungu iko na pana talaka, Mungu iko na pana talaka kuule mwenye hatembei msheria zake, Mungu anamwacha ufanye vyako. Unasikia kanisa la Bwana, Isaya na Yeremia,
Sasa na wale wa ndoa wenyewe wanaachaka wanasema mi sipendi huu wana au mi sipendi huu bibi, wako musheria au hawako musheria?
Mtu mwanasema mtu mwenye anasema hapende Bwana wala hapende bo. Mimi naona tu sama mama Emenjo iko nauliza
Mko na ndoa, mama pastere pale ni bibi na bwana yuko na ndoa. Sasa mama pastere anasema mi sipendi tena pastere, mi naenda. Iko na sheria wala hana sheria?
Ana sheria. Kwanza nimesema hivi kwa mujibu ya Biblia wasie Bakristo, mwanamke aliumbwa juu ya mwanaume.
Mhm.
Kazi ya mwanamke ni kutii.
Mhm.
Mwanamke hana haki ya kudeklare divorce kwa mujibu ya Biblia, neno la Mungu.
Mhm.
Mwanamke hana haki ya kudeklare divorce.
Mimi sina haja kujideklare divorce. Mimi nasema sikuko wale wanadeklara kana biko na ndoa. Huyo niseme bwana mwali divorce tu pale tuko na problem pale. Mimi nilipata wanangu uko divorce, tunataka fanya naye ndoa. Mimi nafanya dhambi?
Bwana mweko divorce.
Eh.
Martin Luther mu siècle ya 10 anasema hivi. Martin Luther anasema muachane, lakini huyu aende huku na huyu aende huku, basioane. Na ukirudia kwenye tu kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura yake ya nani ya 7 inatoka kutushauria hapa kumstari wa 10 na wa 11.
Mume hana ruhusa kumwacha mke wake, wala mke hana ruhusa kumwacha mume wake. Ukienda kwa kitabu ya Mathayo 19, ukianza pale kumstari wa 9 ama unaanza kumunane pale, inasema mzuri sana. Kwa sababu ya hiyo Mungu aliwaambia unaweza kumwacha mke wako kwa sababu ya washerati. Me akaoa amezini, huyu aliyeachwa naye akiolewa amezini. Manake hakuna sababu ya kusema mtu kumwacha mume wake ama mke wake, haina sababu. Ukamate yojo yangu, kamate yojo yangu, tembezea bapastere yote bale bateolojie bakubwa, ubambie bakupatie jibu, na mimi unisukumie nayo inisaidie kwa maisha yangu ya Kikristo.
Sasa hii
Karibu Mama Jolita.
nilikuwa hapa mimi niko veve, mimi sina bwana. Sasa mimi napata ule bwana mwenye alidivorce na bibi yake, anataka tuunge naye ndoa. Mie mama mimi nafanya dhambi wala ule bwana ndio anafanya dhambi?
Wewe unakuwa mzinifu na yeye anakuwa mzinifu, mnaishi maisha ya zinaha. Juu ulimkubali, unaanza ishi maisha ya zinaa, na yeye aliyekukubali anaishi maisha ya zinaa.
Mimi nikubali, mimi naishi maisha ya zinaa. Na yeye akinikubali anaishi maisha ya zinaa. Mimi sina bwana, mie wanangu walikufa. Mimi niko veve, mimi nataka niolewe, mimi napata ule bwana. Sasa ndeza pahali niolewe na ule bwana. Mimi wangu mimi naona niolewe na huyu bwana ndio pengine nishinde dunia.
Biblia ijue ile. Biblia nayo kama uliolewa na ule mwenye aliachana, mnaanza maisha ya zinaa, iko na zini na wewe uko na zini.
Okay. Maanake mimi nikienda kwa pastere, pastere hawezi barikia ile ndoa.
Haiwezi hapa kwa pastor pirate anaweza kukuambia kama hakuna shida, lakini neno la Mungu liko pale. Pastor pirate yeye anafanya vyake, lakini neno la Mungu liko pale.
Pale ndio kwenye nasi wa venye tutaanza fanya ile dhambi na wa pastere pale ndio Mungu atatuondokea pale. Huko tunalomba huruma pale.
Amen. Lakini sasa unakuwa pia mwinjilisti mama Emi. Mama Julita, karibu, niliona unaonyesha kidole mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia jinsi umeongea hapo baba, umeongea vizuri na kweli maneno ambayo umeongea si mabaya, ni mazuri kabisa. Niko nataka kuongelea kuhusu hiyo jambo ambalo umesema ya kwamba mtu kuachana na mume wake akiolewa pengine atakuwa amezini. Mimi swali yangu ni hii, unaweza kuwa uliolewa na mwanaume, mbele yako alioa mwanamke karibia 9, na huyo mwanamke 9 unakia jua aliunga ndoa na wawili, na wewe mwingine ukakuja ukaunga naye ndoa, kwa sababu yeye kukaa na huyu baada ya miaka miwili mitatu anatupa, akitoka ile mahali anafika mahali ingine, mimi sijaoa wala sijawahi kuunga ndoa, na hapa sasa nimepata wokovu, ndio nataka sasa niunge ndoa. Anaunganisha ingine ndoa, yule mwingine anafarakana naye, anaacha, anaenda mbele, anafika tuseme kama vile anaweza toka huko Uganda anakuja hapo Siberia, anatafuta mwanamke hapo. Mimi nilikuwa na mke wangu alikufaga na ndio alikuwa mke wangu wa kwanza, tokea ule akufia sijaoga mwingine mwanamke. Na kumbe mbele ya yule mwanamke ni wanawake 8 wenye alioa. Kuoa 8, kuna wenye hakuunganisha nao ndoa, lakini kuna wengine wenye kuunganisha nao ndoa. Sasa huyo baba kama mtu anaolewa na huyo baba na huyo baba wakiachana naye, sasa huyo mama akitoka aende kuolewa mwingine mwanaume atakuwa anafanya dhambi wala aje?
Ule mwanamke alikuwa hajaolewa maisha yake.
Mwanamke alikuwa alishaolewa akafiwa na kuacha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi ninasema habari ya Kristo na kanisa. Ndio kichwa cha somo ya leo.
Na cha pili, samahani, cha pili, yeye bwana iko na mke. Bwana mwenye aliachana naye iko na mke.
Alishaoa.
Alishaoa. Mwanamke alikuwa anavumilia tu, lakini hapana, Mwanaume alishaoa akafikiria labda vitakuwa tu vingine vingine watarudiliana. Bwana hakuna, anakuwa na mwingine mwanamke. Na yeye sio ndoa yake, kwa sababu endapo aliunga naye ndoa, lakini alikutana alishaunga zingine ndoa tatu mbele yake.
Mbo, Unaona, niseme hivi, kitabu ya kuko andiko mwa mkubwa sana, kitabu ya nani ya Yohane sura ya 14 mstari wa 17 inasema nini mama?
Yohana ngapi baba?
Yohane 14 mstari wake ya 17, 17, 17.
Ya 10.
Yohana sura ya 14 mstari wa 17 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Amen.
Amen.
Nisikie hapa kanisa la Mungu, ili andiko lile, huyu Musa mwetuko tunaona wa grave alitamani lile andiko. Aba ba Elia be tunasemaka Elia njoo Bwana shusha moto, njoo Mungu shusha moto.
Elia aliomba na moto ukashuka.
Alitamani lile andiko. Bale ba Yakobo, ba Yusufu, bale ba nabii yote bakubwa ya Biblia, ba Isaya, ba Yeremia, ba nani. Rudilia ile andiko mama.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Uiseme ni kitabu gani kwa sababu atapata audio aielewe mzuri.
Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 14 na mstari wake wa 17 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Amen.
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 Niseme kitu kidogo. Kuna kuwaka maulizo mingi, batu wanasema mbona makuhani, manabii, batu be balikuwa banakubaliwa na Mungu, balikuwa wanaoa bake 10, 50, 700 na ba 1000 na balikuwa nakubaliwa na Mungu. Roho ya Mungu haikukuwaka ndani yao. Roho wa Mungu alikuwa anawashukia na anatoka. Lakini sisi baagano jipya, Roho mwenyeko ndani yetu hawezi kuturuhusu, sababu anatupatia uhakikisho na hukumu ya dhambi ndani yetu. Manake mtu ye peke juu ya roho mwenye iko ndani yake. Nawaza unaweza kusikia kuna batu ba mingi leo, ba mama yangu na kanisa la Mungu na mtu yote anaweza kunisikia kudunia. Kuna watu wenye banajikamatia uamuzi, unakutana kuna miaka 10, miaka 10 na miaka 20 na miaka 30 na anazeeka akuolewa. Anajikamatia uamuzi, anasema mimi sitaolewaka tena, nataka nimtumikie Mungu. Usiwaze ile inatokana na hii mwili na damu, haiwezi kuweza, lakini mwenye anamwezesha ni ule Mungu mwenye iko ndani yake. Sasa bale benzetu benye mulisikia balioa banamuke 10 ni sababu hapakukuwa na roho ya kubahukumu ndani yabo. Lakini sasa shie tuko na neema hii, ba Musa baliitaka, baliingoja, balipenda bawe na roho yenyeko ndani yabo yenye naweza kubaletea hukumu. Unakutana mtu mwenye anaoa moya mbili, sasa unatoka kuuliza mama anaoa tatu ine na anaendelea,
Wa 10 ndio huyo.
haana kitu ke kinamhukumu ndani yake.
Ni mpagani.
Ni pasteur.
Ni jina, ni mpagani. Haiko kusema kama niko pastere hapa manake ndio mimi naimanishwa niko Mkristo. Pastere ni titre ya kidunia, itafute kwa Biblia kama pastere iko. Ni matitre ya kidunia yenye natupatia, lakini kitu kya maana ni Ukristo. Kama hana ule mwenye anaweza kumhukumu ndani yake, anaweza fanya, anafanya sawa, anafanya kinyama. Sasa na wakati weye unakuya kufungwa ndani ya uongo, neni kwa jibu. Kama na weye ulikuwa najua huyu mwanaume alikuwa na mwanamke na bameachana na yeye, ukikubali unaingia direct maisha ya zinaa, hauna vya kujitetea. Kama unajua tu ase alikuwaka marié, anakuya na kulongofya. Sikia nikwambie, nipapatie siri ya mkubwa sana, na waza kama ulishakijua mauijue. Mwanamke yeyote anakuwaka mdhaifu kwa masikio. Udhaifu ya mwanamke yoyote ni masikio. Manake mwanamke unaweza mwambia leo na nakukatale natokana kuroho yake kabisa na kuchukia, unataka niletee vitu ya kimapepo, vitu ya kimashetani, mie niko Mkristo na kadhalika, na nakatala na lapa. Kesho tena unakuya, kesho tena unakuya, tatu nne tano, utakuya fikia kupata ule mwanamke. Na ndio maana unaweza kujiuliza, huyu mwanamke mwenyeko na hii maisha ya hivi, mwenyeko na hii hali ya hivi, aya alianza tembea na haka, ni ile udhaifu wenyewe Mungu alitiaka kumasikio ya mwanamke. Unalisikia kanisa la Bwana?
Amen.
Mwanaume yeyote anakuwaka na udhaifu ya mecho. Mecho ndio mnakuwaka udhaifu ya mwanaume. Mwanaume wakati anakuangalia ya kwanza na kuangalia, ndio maana unasikia wanapiganisha sana mwanamke, nalomba uvale mavazi ya hivi, sababu juu ya kusaidia wanaume juu ya udhaifu enye na kuwaka mumecho. Huko mwanamke mwanaweza vala na vala bizarre na ye peke havale sababu ya kuattirer mtu, anavala tu sawa sawa na maumbile yake, anaona ile ndio itampendeza. Lakini sababu kuko adversaire wako ni mwanaume, ye ni udhaifu yake nakuwa mmecho. Wakati unajabie mubaya, una nani mubaya, déjà budhaifu na mwingia ile kukuona tu déjà amesha kuambukiwa. Udhaifu ya mwanamke ni masikio, udhaifu ya mwanaume ni mumecho. Sasa kama weye ule alishapita mndoa moya mbili tatu, na weye ulikuwa unajua, na wakati unaungana na yeye umekosea. Na kama uliingia muignorance au kukuwa unajua amekudanganyia, unakuya kudécouvrir ile na kwambia roho ule mweko ndani yako hata kuachia usingizi wala utapata amani. Na ukijiamulia kwa ile ndoa, acha nibapatie enye iko mama wa mke wangu aliolewa mwanamke wa pili. Na sababu gani aliolewa mwanamke wa pili? Mwanamke wa kwanza alikuwa azalaki, kisha ule mwanamke akaruhusu baba yangu mkwe kusema ukamate basi mwanaume mwenye atakuzalia, na hivi alikuwa na mali. Bakaenda ule mama wa kwanza na bwana yake, ule mama njo alichaguaka mamkwe yangu. Uko nasikia kanisa la Bwana? Bakaenda bakaoa mamkwe yangu mwenye alibeba mali mwenzake mwanamke njo akasema tunakuya kuoa huyu mtoto wenu mwanamke, bakamuoa akakuya. Mama alikuwa Katolike, baba njo sijue kama alikuwa mudini gani. Bwana Yesu atusaidie. Akaoa. Wakati alimaliza kuoa, kwabo kunyumba na kanisa la Selpa ilikuwa haikukuwa mbali sana. Mama akakuwa anaanza penda kwendaka kumaombi, kwendaka kuingia pale kanisa Selpa. Roho Mtakatifu naye akasema mie huyu. Mama wakati alibeba mimba, anabeba hii mimba leo na mwenzake, na maana mama kuolewa na njoo akaleta baraka za mwenzake kufungula mwenzake. Bote baliendaka semaine moya ku maternité bakazala.
Mimba ya pili ya huyu bibi yangu, Roho Mtakatifu anakamatana na mama mpaka leo. Bibi yangu anakomala mu mikono ya babibi ya baba yake. Bibi yangu aliachana na mama yake akingaliki mdogo, akukuwa najua mama yake, anakuya kuona mama yake hapa kwenye tulishaolewa. Wakati mama yake anatoka Kinshasa anakuya pale kwetu Bukavu, njo kumuona yake hivi na hivi tena. Mama alirudiaka Kinshasa kusema kabisa ile affection ya nguvu ya bibi ya mama na mtoto, bibi yangu haijue na kukomala kweli, alikomala mikono ya babibi ya banani, lakini Mungu alimkataziaka na akatokaka mwele kunyumba akahacha na angaliki mtoto wa batoto bawili, katoto kanamke kakingaliki na mavente ndani mpaka leo mama anazeeka. Ni mtumishi wa Mungu pale Kinshasa, iko na makanisa mbili, iko na kanisa Lubumbashi na vile ndio wenyewe anabakilia kanisa. Habari ya ndoa, usome kitabu ya Waefeso sura 5, ni ile ile kitabu Mama Julita, na ile mstari wake wa 32. Siri hii ni kubwa, ili ninasema mimi habari ya Kristu na kanisa.
Hivi na hivi nitatuma watu wanaingia dhambi pia.
Batu banaishi, batu ba mingi banaishi muzambi, na anaweza kuwa pastere anaishi muzambi, anaweza kuwa bishope anaishi muzambi, kisha nakuambia na mie unifanani, tukwe ba mingi, lakini mtoto wa Mungu anaweza kulionya na kulisaidia kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwa maulizo, niko hapo. Sijui kama
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa naulizwa kusikia yote jinsi papa mchungaji amesema, naona maandiko ambaye tulisoma ile ya mwanzo inakuwa inaingiana na mila zetu za Wakasai. Inakuwa kama vile mwanamke akitembea anatoka nje ya ndoa, ile kuoza kufa inakuwa kweli. Ile nilikuwa nataka kuuliza papa, kwa si wale tulidivorsaka zamani na waume zetu wameshakuwa, tutafanyaje?
Yeah, Mama Natasha, Bwana Yesu atusaidie. Nisaidie kwa nipatie jibu. Wewe peke yako unaona inaweza kuwa.
Kwa sababu tunasema kurudiana na wale mabwana na bwanako, kama ulidivorce unarudi mtengeneze, na tushaachana miaka inakuya kama ni 15 na bwana ameshakoa, anazaa tena kule watoto wa kuzidi wenyewe wale alizaa na mimi. Tunaweza tengeneza vipi? Tutaweza kuishi wawili kwenye ile ndoa tukitengeneza, wala joo tuikale tu tusawa?
Lakini mimi nawaza kitabu ya Kumbukumbu la Torati ilisema nini pale mama? Ile kitabu ya Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ilisema nini pale mama? Soma kwa tena tusikie.
Kumbukumbu la Torati sura yake ya
24 kuanza 1 mpaka 5.
24 1-5 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona ni ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtoa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha Asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Amen.
Unasikia nasema hapa, kama ule bwana amesha wamedivorce na wewe na anakuacha na mliachana, kisha unaenda kuwa mwanamke wa mtu mwingine, ule bwana anaweza fikia na kuya kukufa. Ule bwana wa kwanza hana tena ruhusa ya kupata kukurudia, juu ulimjua mwingine mwanaume, na akikurudilia, niseme kwa lugha ya mama yangu, inakuwa ni kizila. Ndio maana unaleta lahana na balaa mfamilia yote mzima, sababu ule mwanaume alikupatia divorce akakuacha, na weye ukaenda ukakuwa mwanamke wa mtu mwingine, ukamjua mwanaume mwingine, ukatembea na mwanaume mwingine, wakati tena nakuya kukurudilia, ni kizila, ni balaa, ni mikoshi.
Sasa kumbe huwa nini? Biblia mangapi pamuka ile
Eh?
ya ajabu kweli. Maanake hii amri iko tu kwa mwanamke, haiko kwa mwanaume.
Mwanamke tunaona kama wanaambia mwanaume hana haki tena kukurudilia. Mwanaume naye anakataziwa, anatiliwa bariere, na akikurudilia sema akikurudilia mnarudiliana, munaleta balaa, munaleta mikoshi na ile mwingine yenu na familia yote mnaitia na balaa na mikoshi.
Anasema mzuri.
Mi hapa ameniconvince hapa. Balamu mwanamke.
Mimi hapo anaongea mzuri kabisa.
Ndio mwosikie, mimi niko nauliza.
Namuelewa.
Mimi nauliza, niko nasema kama hii amri iko mwanamke asiolewe tena. Me mwanaume ndio aende oh.
Hapana.
Banasema hivi, mwanaume alikuacha akakupatia divorce, we ukaenda unayuana na mwingine mwanaume huko.
Aha.
Sa unajuana na mwingine mwanaume huko, ule bwana mwenye alikujua amekufa. Kisha bwana wa mbele mwalikupatia divorce anasema acha nirekipere ule alikuwaka bibi yangu. Biblia inasema hapana.
Pale mimi nasikia na mia mtu hawezi rudia nyuma kwa kitu kinyasha tapika. Me niko nauliza sasa, nikiengana na nifunga tu hapa, niko nauliza ile sasa wanaachana divorce hii, mwanamke akiolewa na bwana maana na akioe
Kwa mujibu ya Biblia hairuhusu mwanaume kuoa wala mwanamke kuolewa. Mwanaume akioa anafanya dhambi, anazini, na mwanamke naye mwenye aliachwa naye anazini. Lakini kwa kusema kwa neno likubwa enyewe uandike mkichwa yako juu kama mwanamke hana ruhusa kumwacha mwanaume. Juu Biblia inasema pale naye aliyeoa aliyeachwa, maanake mwanamke ndio anaachiwaka. Lakini dunia leo tunaweza kugeuza maandiko matakatifu, mwanamke naye aseme nilimkatala, nilimuacha. Haiko neno la Mungu.
Wanaume ndio wanaanza acha wanamke, wanamke hawakatale wanaume.
Nani alikwambia vile?
Wanaume ndio wanakatala wanaume, kama mimi ndio wanaume wanajiona kwa tu.
Mwanamke aliumbwa juu ya mwanaume.
Basi juu mimi nilikuwa jua mwanaume ndio mwanaume hapana nigandamize sasa.
Amen. Usiache mimi nacheka.
Samahani kwanza baba.
Amen.
Baba, niko natafuta juu nielewe. Juu kama kesho unapana katecheze fasi moya, upane katecheze inaivya, upane katecheze ya bongo.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana niko nakuuliza juu nipanue na mimi mawazo.
Amen. Karibu Mama Juliet.
Nilikuwa nataka niongelee hapo kwenye unasema, kwa sababu tulishagaona wengi kabisa wanakutana mwanamke anataka kabisa akae nyumba, lakini bwana hamtaki. Unakutana bwana anakuwa anamtupia vitu nje, anaenda anakuwa analala huko kwa wanawake wengine. Wewe mwanamke unabakia tu uko unahangaika. Unaona mwanamke naye anakaa anapana mpaka unakuwa unaambiwa yani wewe umechana na uone kwenu. Unataka ndugu tena unakutana na ndugu wa bwana wako alikuwa anakuambia huyu mwanamke hivi. Si utoke ujiendee yako. Hii mateso utaikala pale siku gani? Anakuletea mwanamke hivi, anakuja Story, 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 story. Unasikia wanatoka mwingine anakuambia tunajua wale yule fulani ndio mwanamke mwingine naye. Lakini mwanamke anakaa anasema mimi nitavumilia tu, huyu ni bwana yangu. Mimi sitatoka hapa, huyu ndio bwana yangu, mimi nitakaa na yeye. Lakini unakiona hapana, vimepita, vinafika mshingo. Unafika mshingo, unakutana mwanaume alikuwa anatafuta hata njia yote, anakwambia wewe uko nafanya nini hapa? Mimi sikutaki, uende kwenu. Na kama hutaenda, subiri nitakutendea jambo, wa ndugu zako watajiulizaga kwa nini haukuendaga. Wandugu zako ndio watabaki kwa wanajiuliza.
Kuna kipagani.
Unaambiliwa maneno kama hayo mwanamke mara pili mara tatu, mwanamke ndio hivi, hapana, anafunga mizigo anaenda. Hii kuambiliwa kwamba kama sitoki hapa kwa ndugu zangu watabaki wanachukia na maana ataniua. Mwanamke anapaswa afikirie ile jambo. Kwa hiyo naona mwanamke anafundisha watu. Mimi nishaona kabisa karibia wawili wote. Unaona watu wanakusanyika wanawaongelesha, lakini hakuna cha kuingia kabisa mumasikio, hakuna. Mwanamke anaona hapana, ishafika mwisho. Kila mara watu wanakuja wanachukulia mizigo wananiingizia ndani na fukuzo. Kila mara anakuja anaingizia ndani, ameshaambiwa hii neno. Babaya anafungisha mirago wake anaenda. Huyo hivyo mama iko na kosa.
Ya, lakini tuseme tu hata asilia tu, asilia zetu. Nashukuru kunena mama Natasha nasema asilia kwabo kubakasaen. Nawaza kubakasaene banaita nini ile, kuko terme mwenye bakasae banaita ile mwanamke kutoka nje ya ndoa ni kizila. Kuko jina yenye banaita, juu tunajaribu pia kujifunza mila zetu za Kongo, mila za Rwanda, mila za Afrika, mila za Bazungu. Tunajaribu ijapokuwa tujue mingi, lakini na kuko neno moja inanipitapita yenye naitwa
Wanasema ni chiwao.
Eh?
Pasta wanaita
Chiwao.
Chibinji.
Chibao hata chibinji.
Chibao ama chibinji. Okay, asante kwa kunisaidia. Ile ni mila nani? Hata mila yetu yenyewe tu itufundishe. Kwa hiyo mama, mwanamke haya jifungiaka mizigo, mwanamke haya jifungiaka mizigo.
Kweli kabisa.
Mila yetu yenyewe inatuambia mwanamke haya jifungiaka mizigo. Kama kulikuwa banaume bakosa adabu, na ndio maana basi kazi ya Mungu ina makosa. Mimi naliliaka mama yangu sana. Kama unasikiaka mama mwalikomalisha batoto kukinywa sawa vile panya, ni mama yangu. Baba alikuwa sijue nikwambia mie jina yangu Peti, na usishitukake bananiita Peti. Baba wakati alikuwa na mama Burundi, salivukaka anakuya Kiliba, alikuwa kanavala tu makapitula zile za papa madonge. Sasa watu tulikuwa kama nikajene nikatoto tu, kumbe ni baba wa watoto ine. Ndio baba kanamwita tu kale kapeti kale kapeti kale kapeti kale kapeti. Sasa wakati mimi nakuja zaliwa, ndio bakanipatia jina ya Peti, watu tu bakanisurnomaka, ndio nikamataka tu Peti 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 Peti. Sasa baba alikuwa impoli, njo mwanaume mwenyewe tulikuwa tunaona na hii mecho, analeta mwanamke, anaambia mama ashuke kukitanda. Mama anashuka kukitanda na analala na yule mwanamke pale kukitanda, na mama analala chini. Chakula hii chakula kumwangia mama kumecho, kumvalisha bugali na kwa shapo na kadhalika, tulikuwa tunaona mama hawezi fanya juma mzima bila apigwi. Lakini nataka kukuambia hivi mama, na kanisa la Mungu na kila yote manaweza sikia hiyo ndio. Hakuna siku mama alifungaka mizigo. Hakuna siku mama aliachaka, aliendaka. Wakati moya baba anaenda Uvira, anaenda anatongoza kanamke kamwa ka Kifureri, na baba alikuwa nakaita seki ndio kanyamunyere tugende juu ya ile kumpenda asemi kanamke kenye twende, akamleta. Sasa alimleta, alisatukana mama, anadharau mama, anadharau mama. Balifikake ilikuwa masaa 7 ya mchana kwetu kunyumba.
Anakuya mnyumba kale kanyamunyere tugende kanakuya kabisa na masifa kanatokea Uvira, banakuya mtaksi. Mama anaenda anabachamshia mai bote bawili, anabanyangulia, anabatilia kudushi.
Ya zamani nini?
Tunisikie kwanza mama, tuko tunasaidia kanisa. Ananyangula ile mai anaitia kule kudushe kwetu tulikuwa tunaenda na wia kule nyuma ya nyumba. Kumbe ile inaanza kuwa mafundisho kwa ule mama. Banenda wananawa na baba, banamaliza banakuya mnyumba. Mama anafanya chakula anabapatia benzetu walizaliwa kule Makiliba, banajua na Mauvira zamani. Manake hii bugali yenyewe tunaanza kula ya kulala kwetu, hatukuwa tunakula ile bugali, ilikuwa nakuliwa tu kwa moto depuis 11h30 12h, ikifika 13h batu ya mwisho bamake ba maskini ya mwisho banapasha kula na ma 13h, lakini ile 12h ni saa ya nyumba yote kukula, ndio wakati shetu tunazaliwa. Mama analeta chakula anabatilia kumeza, banakula. Mtoto mwanamke anamwambia baba, mimi sitalala hapa, mimi nataka rudie Uvira. Baba anamwambia hapana, tutalala hapa. Mtoto mwanamke anamwambia hapana, mimi sitalala hapa, mimi nataka niende. Sana sikia na wanaanza kubishana, mtoto mwanamke anamwambia mimi nitaenda tu. Bo, baba anamwambia na sitakupatia sasa tike. Mama anaenda kukikwembe, anafungula makuta yake, anamwambia mama, kwa nia kurudia Uvira, makuta ya tike njoo hii. Mtoto mwanamke anapanda wazimu, anamwambia mama asante. Anatoka na bisirani mule, baba anaanza anamfuata. Abayamaliza nyumba, aligeukia baba akamwambia, weye papa empoli, njoo kwanza tulijuaka kama baba yetu anakuwa empoli. Unaweza kuwa na mwanamke sawa na huyu, ukuye unitukanie naye. Kwanza mie sina buyana yake, sina buzuri yake. Mwanamke mwenye kona roho ya hivi, wewe uko empoli wa na kama uko baba akatafuta kati ya bugangi, na mimi niko naenda na wewe sasa Uvira, niko naenda na wewe Uvira. Akamwambia kama uko mwanaume, mimi nataka simama kwa barabara nipande taksi. Kama uko mwanaume panda taksi mwana, mimi ufike Uvira. Kama uko tu mwanaume, uko mwanaume wa aina gani? Baba sema niko na kuya Uvira. Akamwambia mimi nakwambia kama uko mwanaume nipande taksi na wewe ipande ufike Uvira, maana yake uko mwanaume. Baba alibakia pale anaanza zunguruka zunguruka, we uwacheza, kumbe mtoto mwanamke alishampiga bombe mwa ya ajabu. Baba kupanda kile taksi. Wewe ndio tukutaniwe tu nakuya. Baba alikiaka rudia mnyumba na njoo usingisi na kutokaka. Kuajibu kidogo kanisa la Mungu, mama yangu akutokaka. Mwa ile vitendo yote nyalipitia kuzaraulika kunane, hatukuonaka mpaka gisi mama anakuya kukufa. Cha ajabu nilitangazie kanisa hivi, baba alikuwa kambiansere moyo wa ajabu, lakini mama alikufa na magonjwa. Hii wakati ya mavita akakimbiliaka kule kwa interieur bo akakosaka intervention ya madawa sana, mama akakufa, akakufia kule. Baada ya mwaka moya baba naye akakufa. Kuna hiyo alikufa na nini? Na susi ya mama. Baba alikuwa anaanza liaka kila siku, bibi yangu, bibi yangu. Njoo tulikuyaka kugundua kumbi baba alikuwa anapenda mama. Bibi yangu, bibi yangu, mpaka baba mwenye alikuwa akambiazia. Mulisikie kanisa la Mungu. Na hiyo ndio ikamata itumia hata bandugu yangu watakwambia hivyo. Kumbe baba alikuwa anaenda anafanya ile mabetize yake, anajua kama iko na base arriere yake. Na ilikuya kufikia bandugu yake banamuletea mwanamke na kuambia baba kulalaka na ule mwanamke ukitanda. Baba kila siku alikuwa analia bibi yake, kulia mwanaume. Kuna wakati tunakutokaka kuchumba, baba tulikuwa anaanza fanya, banamuletea chakula, mwanaume analala kukitanda, anaanza kukulia pale kukitanda hivi, iko nakula na nalala. Baba alikuwa analamuka tu, anaenda kuwese, anarudia mkitanda, anaenda kuwese, anarudia mkitanda, na saa ya mingi iko nalia, njo ile mpaka nasie tukashangalaka, kumbe baba alikuwa anapenda mama. Kanisa njoo hii, baba naye akakuya kufa na susia bibi yake apre mwaka mmoja, haikumwacha.
Hakukuwa anampiga
Eh?
Hakukuwa anamfanyizia vituko vibaya, kumpiga au nitakuua.
Si mimi nakwambia mama hakukuwa nafunga juma moya Na mjuma mmoja anaweza pigwa mara tatu mara nne. Mama yangu, baba alikuwa analeta mwanamke anamtia mpaka kukitanda, anashusha mama, lakini mama akufungaka vitu.
Ile
Ni hii kizazi cha kuharibika, hii kizazi cha leo. Lakini nataka kukuambia kwa mujibu tu ya asilia yetu, mwanamke afungake vitu.
Tunasikia ile tunajua.
Ni asilia ile nimesema.
Walikuwa nafunga mkambi ya Nyarugusu tuliwaonaka, walikuwa nafunga wanawake, tuliwaonaka kabisa.
Banamuke asilia inatukatalia hivi. Mtoto mwenye kitabu ya Mezali sura ya 6 mstari wa ngapi pale?
Ndio.
Kitabu ya Mezali sura ya 6, niko na shida juu ya nani ya enregistrement, ningelikuwa na natafuta haraka haraka. Mwanamke mama njo mwalimu wa watoto. Mama njo mwalimu. Sasa ukiona mtu mwenye anafunga vitu vile, uiwe mazingira yenye alizaliwa ndani, mama ndio Biblia inasema hivi, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Ukiona mwanamke mwenye anafunga vitu, maanake alikosa mama wa kumwitikia.
Kama huyo mama, huyu mwenye niko nasema pasi, huyu mwenye niko nasema huyu mama kwanza aliendelea, yani hakukuwa nakubali, alikuwa anapigwa na vitu vinatupiwa nje na anaviingiza tena yeye mwenyewe, vinatupwa, lakini yeye mwenyewe tena anaviingiza.
Ule alifundishiwa. Alifundishiwa. Alifundishiwa ule.
Lakini hiyo kitisho ya kuambiwa eti kama hakutoka kwa ndugu zake watajutiaga. Akasemaga sio mara moja bwana kumfinya hapa, kumfinya iko Romeo hii mara moja,
Ile inakuwa sa menace de mort bo.
Muuaji tu.
sio mara moja,
Pale inakuwa ni mauaji, inakuwa ni uaji ile na shia hatuwezi kuruhusu.
sio mara moja, mpaka majirani wanakuja ndio wanakuja kutoa mikono.
Ile inakuwa menace de mort. Ile moya, lakini kwa asilia mwanamke ajifungiake vitu.
Kuna kujifungia ni venye alitupiwaga nje, kabla sana kusanya kabla naenda ameshatupiwa vitu nje.
Karibu mama yangu ani.
Hii kaa yenyewe mama Julite ko nasema mamangu mzazi iko hapa pia alikuyaka Kampala, mi nikabakia teza kubunyumba. Pasta mie balitafuta niua pie, haiko hata hadisi nalamuka hivi usiku nakuta bwana sheshi mama ilo ya kichwangu. Sasa pakie tu zizimane pasta sasa na ukakufia mo na yeye alienda kwa watu akasema nanyacha kunyumba, lakini vilishindikana, hakuna mtu alivumilia sana mie pasta.
Sawa mamangu. Mimi na yo mamangu ndio mwanamke wa kwanza mdunia. Ya. Bo, nikusema hivi mama, kwa ile yenyewe inakuwa menace de mort. Mtu anaanza kukuathirishia kukufa. Una uwezo ya kupata kutoka, lakini sio divorce.
Hiyo ndio ilinitoaga hiyo pasta, hiyo ndio ilinitoaga hiyo.
Na si atafutiwaka mpaka hivi mi nenda mu tisa sasa, na si atafutiwaka na si apigiwa simu na sijiwake kama mtu anakuwaka kama kwa
Hiyo ndio maneno ilinitoa hiyo.
Lakini unajua kama ako ama haiko.
Habari zake nasikiaka tu kwa watu, lakini sina habari zake.
Unasikiaga kwa watu hai.
Wananiambia wanamonaka na vile mimi siyasikia habari zake.
Ndio maana yake na huyo mama ni unataka kuja kule bwana.
Dunia hii, hii dunia hii, hapana, hapana, hapana kabisa.
Bwana.
Hii dunia hii.
Hii dunia
Kwa mujibu wa Biblia, sawa vile kaa yenye mama Julita amesema, kama ni mwanaume mwenyewe ameenda na oaoa na wewe ulikuwa unakuja unaolewa ndani, unaingia deja ni uzinifu, Na wakati umejua hiyo, haupashwi endelea kwa ile, ni heri ubakiane hivyo, sababu ni ndoa yenyewe inajengwa na uongo. Ile pia nao mkinilombe ingine wakati naweza pia kufundisha juu ya ile ndoa yenyewe inajengwa juu ya uongo, inajengwa juu ya uongo. Ukikuya kudécouvrir pale ndio tunaweza sema maneno mbili, kama ilijengwa juu ya uongo na baada ya uongo unakuya kujua ukweli. Iko na mambo mengi na iko na matukio mabaya ya mingi, lakini kama ni ndoa tu yenyewe ilikamatikana ndoa, kanisa inaomba kuomba Mungu na Mungu apate kusaidia. Lakini kwa kusema ndoa ya Kikristo hairuhusiwi kupata kuachana. Pamoja na ile haturuhusiwi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Amen. Nawaza kila mama tunasikia, kila mtu anaelewa. Nawaza maswali naisha, na kama kuko wengine maswali mama mutaandika mugrupe, tutatafuta tena wakati pasta takia malizia. Ndio kosa hatumalize.
Na kama kuko maswali mnaweza niandikia, mnanisukumia, mimi nawasukumia maverse biblique. Kazi yangu njoo hiyo, na nikikosa ile maana yake na mimi nakosa kufanya kazi ya Mungu.
Maverse biblique hatutaelewa pamoja, na kufundisha tena watu tunauliza maswali.
Asante mama.
Bwana Yesu asifiwe.